Wa taka ni mkali na halmashauri ya jiji la Arusha, na anayesimamia zoezi hilo ni mkuu wa mkoa bingwa kabisa, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa mfano, nafikiri ni mkuu wa mkoa wa aina yake. Kwa hiyo wananchi hapa mnaonyesha mfano, lakini hakikisheni zoezi hili linakuwa endelevu kama alivyotoa maelekezo pale ndani ya soko kwamba usafi ni utamaduni ambao unatakiwa uendelezwe kila siku. Kwa hiyo wananchi mnaoshuhudia zoezi hili, huu ni mfano, hii ni ishara ya uzinduzi wa zoezi la kufanya usafi katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha, jiji la utalii, jiji ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Paul Christian Makonda akiwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine. Niwaombe, niwasisitize, tusimamie zoezi la usafi, kila mtu katika eneo lake. Mbele ya nyumba yako ukifanya usafi, mji mzima utakuwa msafi. Mbele ya biashara yako ukifanya usafi, mji mzima utakuwa msafi. Na tuwe na utamaduni pia wa kutupa takataka sehemu zinazostahili, sio kutupa takataka kila mahali. Kama unavyokumbuka, faini ya kutupa takataka ovyo ni shilingi milioni 1. Sasa wewe una uchaguzi, upigwe milioni kwa kutupa takataka au utupe takataka sehemu inayotakiwa. Hii ni utamaduni mpya wa halmashauri ya jiji la Arusha unaongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda akiongozana na viongozi wengine. Namwona mkuu wa wilaya Elisha Gaspar Mtahengerwa, namwona katibu utawala wa mkoa Msaile Albano Musa, naona viongozi wengine wakihakikisha wanahamasisha na kusimamia zoezi la usafi katika eneo hili la soko la Kilombero. Na zoezi la usafi linaendelea katika soko la Kilombero likiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda akiwa na viongozi wengine ambao wanaonyesha mfano wa namna gani takataka zinapakiwa kwenye magari ya taka. Sasa mkuu wa mkoa ameonyesha mfano, wengine tufanye zoezi hili kuwa endelevu, tusisubiri tena mkuu wa mkoa aje ndio tuanze kufanya usafi. Usafi ni jambo endelevu katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Asante.
Jamani, Arusha oye! Naomba nimekumbuka kitu kimoja. Nimekumbuka kitu kimoja. Watu wa Arusha leo sikizeni basi, nikiongea msikizane mtulie. Tusikizane leo bana, kama ule bana. Leo tumeanza kampeni yetu ya usafi, lakini tumeanza kwa staili moja tu ya sisi wenyewe kufanya usafi. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 12 tutakuwa na vijana waandishi wa habari wa kutoka Dar es Salaam, watakaa Arusha kwa mwezi mmoja. Kazi yao ni moja tu, wataenda kila sehemu chafu, watapiga picha dampo kama hii, watapiga picha, alafu wakishamaliza kupiga picha watamtafuta kiongozi wa ile nyumba. Kama ni baba wa hiyo nyumba, kama wewe viongozi wa hiyo ofisi, hiyo picha ya uchafu itachukuliwa, itawekwa, alafu na sura yako itawekwa pembeni yake, kwamba huyu baba mnayemuona ndio uchafu wake ndio huu. Alafu mwezi wa 12 tarehe 31 tutawatangaza watu wachafu kuliko wachafu wote duniani watakaokuwa wamepatikana kwenye jiji letu la Arusha na mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo nimeona ni wataarifa mapema mjue kwamba kampeni ya usafi, baada ya kumtangaza msafi namba 1, tarehe 31 tutamtangaza mchafu namba 1. Kwa hiyo kama unaongoza taasisi, jengo lako halijapigwa rangi, ni chafu. Kama mbele ya nyumba yako kuna matope, Kama wewe ni mama unapika chakula alafu unachukua yale maji maukoko yale unamwaga barabarani, utapigwa picha ule ukoko, tutabandika sura yako na ule ukoko wako. Ni mara kumi watu wakujua wewe ni nani. Hata mambo ya kuvaa tai, ya kuvaa suti, ya kutafuta gauni nzuri, ya kuweka wigi, lakini kumbe wewe ni mchafu. Utakuwa na ubaya kwenye hilo jambo. Tutakuwa tunawasaidia tu Watanzania kujua kwamba kumbe wewe sio msafi, ni
Chafu.
hatuwezi kuwa na watu wanakuwa sehemu ya uchafu alafu watu wote tunaonekana watu gani? Kwa kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 31 itakuwa ni zoezi, wanapita tu kazi yao. Kama ni jengo lako wanalipiga picha, kama linavuja wanapiga picha. Wakishamaliza wanafuatilia kwenye hili jengo ni nani, wakishaona ni fulani, wanachukua picha yako wanaibandika pale, jengo hili na huyu mtu. Sidhani kama hapo tumefanya ubaya, si ndio? Kwa wale ambao hatutaki kupigwa picha maeneo yetu machafu, dawa ni rahisi tu, ondoa uchafu mbele yako. Wenye maduka, kama una duka lako na hilo duka unajua sasa mbele yake kuna uchafu, wengine wameacha nyasi kama vile za mbegu, yaani unakuta sehemu ameweka vinyasi vimebaki vimejiundika tu sehemu, nyasi hizo zitoe. Tunataka sisi tuwe wasafi kama ambavyo rais wetu alivyo msafi. Kwa hiyo niwaombe tena na tena, hakikisheni kila mmoja ameweka maeneo yake kwa. Kwa hiyo utapigwa picha ya eneo lako, nimesema kama dampo hili, kama hii mstahiki meya unapigwa nao, alafu pembeni kuna sura yako. Jamani, leo muone huyo ndio huyo. Shida yetu sisi ni moja tu, tuwatambulishe watu tabia zetu, tuwaonyeshe tabia zetu ya kwamba kumbe sisi ni wachafu, ila huwa tuna haki kuwa ni wasafi. Tukifanya hivyo ndio tumeokoka. Lakini la pili, SUMA JKT imeambiwa na mstahiki meya pamoja na mkuu wa wilaya wamewapa tenda kufanya usafi katika jiji la Arusha. Hawa watu wakija kwenye eneo lako wanakuta wewe unatupa taka au unatupa nailoni, badala ya kuweka sehemu sahihi unaweka sehemu tofauti, watakachokifanya watakukamata, na faini wameniambia ni milioni hiyo, faini milioni hiyo. Sasa hebu waza ndugu yangu, kwa nini ulipe faini ya milioni 1 kwa kutupa kopo la maji la 500? Utakuwa ni uzembe wa hali ya juu sana. Kwa naombeni msitupe taka ovyo, hakikisheni taka inawekwa sehemu sahihi. Usipotii sheria kwa mujibu wa sheria ya jiji, watakukamata, utalipishwa milioni ngapi? Kwa nini tuingie kwenye ugomvi kwa jambo tunaloweza? Kama kopo lako tunza, weka sehemu inayostahili. Kama ni mfuko wako tunza, weka sehemu inayo. Na ukisema tayari JKT SUMA wameshaanza kazi, kwa hiyo ukikamatwa usilaumu. Mimi nimekutaarifu mapema ili uepuke adha na ghasia inayotokana na kutupa taka ovyo. Jambo la mwisho, tunaenda kesho kufanya uchaguzi. Ninawasihi sana, jitokezeni kwa wingi mkawachague viongozi wa serikali za mitaa. Kwa wale ambao tuko na vijiji, twendeni tukawapigie kura wenye viti wetu wa vijiji. Kwa wale wenye vitongoji, twendeni tukapige kura kwa watu wetu wenye vitongoji. Na msipige kura tu kwa mwenyekiti, ana wajumbe wake. Kwa hiyo chagueni mwenyekiti na wajumbe wake ili tutengeneze serikali imara itakayotusaidia kuboresha mazingira yetu, kuhakikisha maeneo yetu hayauzwi ovyo, lakini wakati huo huo tuwe na ulinzi wa usalama katika mitaa yetu. Tukishamaliza kupiga kura, tukatafuteni pesa. Achana na tabia ya kupiga kura unasema tunalinda. Unalinda nini? Kuna wakala analipwa hela kwa ajili ya kulinda. Wewe unalipwa shilingi ngapi kulinda? Wakala wa chama kilichoweka mgombea analipwa posho yake kwa kulinda nini? Kura. Wewe unalipwa shilingi ngapi? Unapoteza muda wako kulinda. Wewe maliza kupiga kura, ndio utafute pesa. Tunaelewana ndugu zangu?
Arusha hatuna muda wa kupoteza, tuna muda wa kutafuta nini? Pesa. Sisi tuhakikishe tumechagua kiongozi tunayetaka. Baada ya pale tuziachie mamlaka husika, twende tukapige kazi kutafuta pesa. Baada ya kusema hayo, tunaendelea kupita kwenye maeneo mbalimbali, lakini lengo letu tukihamasisha usafi, tukiwasihi wananchi tupambane na uchafu.